Huyu ni mzazi wa huko Goba, anataka tuongee tena, takuwa kuna. Kwa hiyo uhalisia somo hili ukiliweka ndani ya maisha yako, ukiliweka ndani ya maisha yako, utashangaa unayafanya yale ambayo kwamba hukuyatarajia, na wenye kukujua watashangaa unaanza kuyafanya yale ambayo hawakutarajia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kana kwamba tumo katika maandalizi, ni bado mawaidha, mbinu zinakuja. Hayo maswali uliouliza, kwa nini watu hawafikii, utapata. Somo lenyewe linaitwa sababu za kufikia malengo, sababu za kuhakikisha malengo. Haya, andikeni swali kama kichwa cha habari. Tutasita hapa. Andika je, ni kichwa cha habari. Una lengo lolote maishani kwako? Ni kichwa cha habari. Kwa hiyo andike kwa herufi kubwa.
Una lengo lolote maishani mwako?
Haya, mimi kwa leo na sita hapa, ila napendelea kutumia dakika 5 kuyakaribisha maswali. Swali la kwanza tutalijibu papo hapo, sababu yawezekana likatuchukulia dakika zote 5. Tukilimaliza haraka hilo swali tutakaribisha na jengine. Almuradi tukaribishe maswali. Mpaka sasa hivi nani ana swali lipi katika tulichokisoma kuhusu malengo?
Mwalimu,
Labai.
yani mfano nina lengo, yani nina lengo ni kesho niende Singida mfano, sababu kuna malengo na kuna kadari, si ndio?
Nzuri sana.
Nimepanga niende Singida kesho usiku, Mwenyezi Mungu akanikadiria mtoto aumwe, akaumwa. Sasa hapo nafanyaje? Naenda Singida kwa sababu na malengo yangu yatimie, ama niache kwenda Singida nimwache mtoto na nimpeleke hospitali afu baadaye niende Singida? Yani nafanyaje fanyaje hapo kati ya malengo na kadari?
Sawa sawa. Kati ya malengo na qadar. Mashallah, swali zuri sana. Allah kulipe kila la khair. Qadari ni nini kwanza? Qadari ni mambo ambayo kwamba yapo nje ya uwezo, ndio qadari. Qadari imekuwa ikisomeshwa vibaya, ndio tatizo. Qadari imegawanyika makundi haya mawili. Kuna qadari kaumi na qadari ilahi. Kauni, qadari kauni sio kaumi. Qadari kauni na qadari ilahi. Qadari ilahi ni ipi? Ni kwamba yale ambayo kwamba Allah ameyakadiria mwanadamu hana kuliingilia kati, ndio kadari ilahi. Na kuna qadari kaumi, Allah kayakadiria, lakini mwanadamu anayaingilia kati. Sijui pameeleweka.
Bado.
Haya, tuanze upya. Qadari ni mambo yaliyo nje ya uwezo. Amesema Allah katika Qur'an, wala takulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghadan. Al-aya. Usije ukasema kwamba mimi kesho nalifanya jambo fulani. Inatuonesha kwamba Allah ndio mtendaji. Wewe unaweza ukalipanga jambo na Allah kafanya nini? Akawa hajakubali kwamba ufanye nini? Ulipange. Na ametokeza tu.
Si nimekuelezea ni mwenzetu amefeli mpata zero. Kwani mnafikiria hakuwa anataka kupasi? Na kitu gani kilichokuwa kinapelekea aende asome? Si sababu analenga ni pasi. Lakini ametokeza vipi? Kakosa. Kwa hiyo aya niliyoisoma inatuashiria qadar. Na imani ya Uislamu inasema hakuna lolote linalofanyika duniani ila Allah amefanya nini? Amelipanga. Ndio nguzo ya ngapi? Ni nguzo ya ngapi katika nini? Ni nguzo ya ngapi katika nini?
Nguzo ya mwisho katika
Nguzo ya mwisho katika imani.
Nguzo ya mwisho katika nguzo za imani. Kama mtu hana imani hiyo si Muislamu. Haya. Watu wanakuwa wanaisomesha kijuujuu. Yawezekana wanaisomesha kijuujuu, pengine na wao hawana maarifa, au wanaisomesha kijuujuu kwa kuwa wanaona bado muda upo, wataisomesha kwa undani baadaye. Lakini maskini mtu anajikuta anafariki, hakuwagusia watu. Hii nguzo ya mwisho ya imani imegawanyika makundi mawili. Mambo ambayo kwamba mwanadamu hana la kufanya ila Allah tu, na mambo ambayo kwamba Allah ameyapanga na akampatia mwanadamu kuyafanya ili afikiwe. Mfano, si mfano aliotoa anataka kwenda Dodoma, lakini mwanangu amefanya, ameumwa. Kuna lolote kalipanga hata mwana aumwe? Hakuna. Mfano mwingine, nataka miezi 7 ijayo nivune mahindi. Tumeelewana? Halafu kakaa nyumbani. Mnatarajia mahindi yatavunika?
Hapana.
Kwa nini? Si Allah anapanga mahindi kuvunika.
Alienda kulima.
Ndio hivyo. Kumbe kulima kwake kwenda kutafuta shamba ndio sababu ya nini? Ya kupata mahindi. Kadari kauni inabadilishika. Allah amekuambia usinywe pombe, tija yake ni kuingia wapi? Motoni. Lakini mtu anaenda kunywa pombe anasema nini? Allah alipanga niwe mlevi. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ndio kadari nini? Kauni. Ni maamuzi yako binafsi. Kama tulivyomwona yule kaamua, katangaza nia, nitaenda kuvuna mahindi miezi 7 ijayo, lakini hatumuone wala kununua jembe wala kwenda shambani. Halafu baada ya miezi 7 anawapitia watu waliovuna na bakuli. Jamani, Allah alikadiria nisipate nini? Mahindi. Nyinyi Allah akakadiria mpate nini? Mahindi. Bakuli hili naomba. Utasemaje? Naomba tujibiane. Utasemaje?
Ni vipi?
Utasema hapana, mimi nakupatia mahindi tu ubinadamu, lakini sio kwamba Allah alikadiria usifanye nini? Usipate mahindi, sababu hakuna siku uliwahi kwenda shambani. Tupo hapa sote kijijini, sote tunakuona. Na ukimnyima si tatizo, maana maandiko anasema na asiyefanya nini? Asiyefanya kazi afanyeje? Na asile. Mpaka hapa pameeleweka. Haya, sasa naenda kwenye swali lako. Kwanza kama hapa pameeleweka, naenda kwenye swali lako.
Mwalimu sema kadari kauni na kadari.
Ilahi, kauni na ilahi. Lakini unaweza ukamuuliza daktari asiyajue. Bimkuu, daktari anajua tiba tu. Kwa hiyo haya unaweza ukaenda kumuuliza asiyajue. Anaweza kayaeleza kwa kuyaeleza kwa kutumia akili na hata pati.
Mwalimu, madaktari anaweza kusema kwamba huyu mgonjwa huyu hawezi kupona tena, lakini unakuta baadaye anapona.
Lakini asijue vigawanyiko. Hii kusema mgonjwa huu asije kapona tena ni maneno ya mtu aliyekuwa si Muislamu. Umenipata?
Madaktari hao wengine, mwalimu anaweza akasema huyu hawezi kupata mtoto tena, afu baadaye akapata.
Ndio nikasema hayo ni maneno ya mtu aliyekuwa si Muislamu, hajasoma, au ni Muislamu hajui kadari. Umenipata? Yeah. Wewe unataka upate 4. Unataka upate namba 4. Lakini unachukua moja unajumlisha na 8. Utapata jawabu 4. Eh? Uliamua wewe mwenyewe, unaona 2 hii hapa na unaona 1 na 3, lakini ukaamua kwamba nachukua 1 najumlisha na 8 ili nipate nini? 4. Ni maamuzi yako. Kwa hiyo imeeleweka kadari kauni na kadari ilahi. Tumeelewa kwamba kuna mambo ambayo kwamba mwanadamu hana la kufanya na kuna mengine ambayo kwamba anafanya, anasubiri Allah afanye maamuzi. Madamu wewe hukupanga mwanao kuumwa, basi kinachofanyika ni hivi. Swali lako lipo katika wakati majukumu yanaingiliana. Kuna hili linakusubiria ni jukumu, na hili linakusubiria ni jukumu. Tumeelewana? Naomba mtu ajibu. Utafanyaje? Tuachane kwanza na mfano aliotoa. Utafanyaje? Hili ni jukumu na hili ni jukumu. Utafanyaje?
Angalia lipi lenye ulazima.
Eh?
Naangalia lipi lenye ulazima.
Utatizama lenye umuhimu kuliko jengine ndio utalolifanya. Na masuala ya umuhimu halaumiwi mtu, kila mmoja na umuhimu wake. Kwa mujibu tulivyozungumza kwamba malengo ulionayo ndio yanayopelekea maisha yako yawe tofauti na ya watu wengine. Sababu mwingine ataliona hili ni muhimu kwake kwa mujibu wa malengo alionayo, na mwingine akaona hili sio muhimu kwangu kwa mujibu wa nini? Ya malengo alionayo. Naenda Singida kufanya nini? Naenda kumfanyia ziara mama na mwanangu aumwa. Uwezekano upo kabisa ukaenda Singida na ukarudi ukamkuta mwana hakufa. Au haupo? Eh? Haya. Na uwezekano upo kwamba unaweza usiende Singida, unauguza na mwana akafanya nini? Akafa. Sijui tunaelewana. Utatizama Singida naenda kufanya nini? Ukatizama hilo lilopelekea uende Singida lina umuhimu gani kuliko la kumuuguza mtoto. Au ukakusanya yote mawili kwa pamoja, unaweza ukaondoka na mtoto. Kumwacha, hapana, sitomwacha mwanangu, uchungu wa uzazi. Na Singida lazima nifanye nini? Niende. Ukalipa tiketi ya watu wawili, utamuuguzia njiani na ukifika Singida utaendelea kumuuguza. Haijapatapo kutokeza. Mtu kaamua maamuzi hayo kwamba niliona ni bora niondoke na mwanangu, atabaki na nani? Hakuna mtu. Sijui tunaelewana. Jambo lolote, elimu ya uendeshaji nasema jambo lolote ambalo mtu hakuamua, hakulifanya, ni kwamba alichukua maamuzi kwamba halina umuhimu na akaenda akafanya lenye umuhimu naye. Sijui pameeleweka. Jibu lako nimelijibu. Ndio maana inabidi uwe unajitahadhari unapoamua kushirikiana na mtu. Nashirikiana na mtu huyu, ujiulize ni nani? Je, haya mnayoyapanga yana umuhimu kwake au hayana umuhimu? Sababu ndio utaenda ukakuta tu mnafeli. Sababu mnapolipanga jambo, tutengeneze duka, ndio mmeshatengeneza duka. Tulime shamba, ndio mmeshalima shamba. Lakini unapomwambia mwenzako twende tupalilie, anafanya nini? Ah, mimi nenda zangu Kariakoo. Shamba litajipalilia. Unaweza ukajikuta umeamua maamuzi magumu. Kwamba nini? Kuanzia leo namwachia pale. Nitakuwa nikipalilia naishia hapa. Na pale ndio pake. Tayari umeshafanya shamba. Ni mashamba mawili. Sijui tunaelewa? Au haiwezekani? Inawezekana. Lakini kuna mambo mengine hayawezekani kuyagawa. Unapoona kwamba hili jambo haliwezekani kugawa, ndio unakuta hakuna atayefaidika. Lakini shamba hilo sio naligawa tu, unafaidika upande mmoja na upande mwingine unamwambia haya ya kwangu mimi, yale ya kwako ndio yamebaki. Tukae makini sana na masuala ya malengo.
Wakati unataka kulifanya jambo, kuna maswali muhimu sita unajiuliza na upate jawabu sahihi sahihi. Swali la kwanza, nataka kufanya nini? Swali la pili, ili iwe nini? Yaani mimi ninapolifanya hili, nini faida itaonirudi? Nini tija yake? Swali la tatu, naenda kulifanya wapi? Sababu unaweza ukaamua kwenda kulifanya sehemu ikawa watu wa sehemu hiyo ni vikwazo. Mfano, ukaamua kwenda kutengeneza madrasa katika himaya ya kanisa. Tumeelewana jamani? Lazima utapatwa na nini? Na vikwazo. Umejiuliza haya maswali matatu, unajiuliza swali jingine, pamoja na nani? Hili jambo ninapolifanya nitalifanya pamoja na nani? Yaani nani naenda kumhudumia na nani atakuwa ni msaidizi wangu katika hili? Sababu unaweza ukawa na huduma ukazipeleka kwa watu ambao kwamba hawazihitaji. Mfano tu, vitumbua umevipika wapi? Kibamba. We huyo Msasani, unapita mtaani, vitumbua, vitumbua, vitumbua. Msasani nani atakuja kununua vitumbua vyako? Wakati kila mmoja anaenda wapi? Supermarket. Hakuna hata duka. Utakuwa umechagua sehemu sahihi. Halafu unajiuliza swali jingine, lini hilo ambalo unataka kulifanya utalifanya? Na swali la mwisho unajiuliza nini? Swali la mwisho unajiuliza, vipi nitafanya vipi? Sababu yawezekana njia ulizoamua kulifanya jambo zikawa sio njia nini sahihi. Mfano, lango limegoma kufunguka. Baada ya lango kugoma kufunguka, ukaamua kuvunja kufuli. Yawezekana kuna njia ambayo ingekuwa ni nyepesi na ukadiriki kuwa na kufuli hiyo hiyo, usiende kuingia gharama kununua kufuli nyingine. Mnahisi ni njia gani? Unaenda kuchukua oil unamiminia nini kwenye kufuli, inalainika, kutu ile yote inatoka. Unakuja ni dakika 5 tukiweka tu oil, inatembea oil, ikifika kule pamelainika, kwa kinafunguka, unaendelea. Kwa hiyo hivi tueleze tu, atapovunja mtu kufuli, halafu baada ya kuvunja anakuambia nashindwa kutoka sababu nimevunja kufuli na pesa sina. Mtamueleza kwamba alichukua maamuzi sahihi kweli? Atakuwa kuchukua maamuzi sahihi, sababu angeenda japo kutafuta oili. Na sio lazima iwe ni oil fulani, mafuta ya aina yoyote, almradi yasiwe ya mgando. Na hata mafuta ya mgando ukiyachukua ukiyayayusha yapate kupenya, tayari ufumbuzi umepatikana. Kwa hiyo haya maswali 6 anapojiuliza mtu na amepata jawabu sahihi kwenye kila swali, ndio mtu anaenda kufikia malengo aliyoyapanga. Sina uhakika kama nimekujibu Bimkuu. Kwa hiyo swali lako uliloliuliza linahusiana na kipengele tutakisoma kiitwacho majukumu, mwingiliano wa majukumu. Mwingiliano wa majukumu. Yote ni ya kwangu, nitayafanya. Yananisubiria mimi ndio mtendaji. Kwa hiyo kuna njia za kufanya ukashangaa yote yakaenda pamoja. Tutafika kwenye point hiyo utaielewa zaidi madam umeelewa hata kabla hatujafika. Kwa hiyo tutasita hapa moja kwa moja.
Na swali
Una swali? Du?
la mwisho
Sababu tulisema dakika 5. Haya, uliza swali la mwisho.
kana katika hilo lengo. Kwa hiyo mimi nasema mimi na mume wangu, mimi na lengo langu, ila mume wangu naye hana lengo lile.
Ana lengo jingine?
Mimi sasa nitaacha kulifanya kwa sababu ni mume, kwa sababu anatakiwa ni kama kutoka niruhusu yeye.
Naam?
Mimi sasa lengo langu nitaliacha kulifanya kutokana na yeye anatakiwa kama nikitoka anipe ruhusa yeye. Kwa hiyo lengo Wangu niliokuwa nayo nitaweza kumfanya kutokana na yeye.
Jawabu ni hili hili.
Kwamba.
Mume ni jukumu linakusubiria na lengo ni jukumu linakusubiria. Sijui umenipata. Ni kukubali kukosa kimoja. Mbona unacheka? Ni kukubali kukosa? Kukubali kukosa kimoja. Ikiwa haitowezekana kujiseti. Kipengele hicho tutakijibu katika ile ambayo nimemwashiria. Mwingiliano wa nini? Wa majukumu. Kwa unatizama lipi ni la umuhimu, unalifanya hilo kwa wakati huo. Au unaweza ukawakilisha. Mfano kama alivyotoa mfano. Pointi nyingine nilifikiria mnaweza mkaidiriki ni ya sheria. Mtoto anaumwa na anataka kwenda Singida. Anaweza yeye akaenda Singida akawakilisha watu wengine waendelee kumuguza mtoto. Tumeelewana jamani? Lakini swali la mume, kuna mambo mengine ambayo huwezi ukayawakilisha. Utalazimika kuchukua maamuzi magumu. Naachana na hili mume wangu nisimkose.